Karibuni tena Ganaz Media katika kipindi maalum ambapo siku ya leo tunakuleteni yaliyojiri katika ulimwengu wa soka ndani na nje ya Premier League, ndani ya klabu ya Arsenal na klabu nyingine mbalimbali. Miongoni mwa tuliowakusanyia siku ya leo, Amaury Group ya Ufaransa ambayo ndio waandaaji wa Ballon d'Or kwa mara ya kwanza watashirikiana na UEFA katika tuzo hiyo. Imetangaza majina ya wachezaji 30 watakaoshiriki katika kuigombania tuzo hiyo. Wamo Gunners wanne katika 30 hao, ambapo Real Madrid ndio imetawala orodha hiyo ikiwa na wachezaji watano au sita. Ligi kuu ya England nayo yatangaza majina ya wachezaji mbalimbali watakaogombania tuzo ya mchezaji bora katika mwezi wa 8 katika ligi hiyo, lakini vile vile meneja bora na goalkeeper aliyekuwa bora katika mwezi huo. Kwa hiyo tuzo tatu za Premier League tutajadili waliomo katika orodha hizo ambazo zimetawaliwa na wachezaji wa Arsenal. Jina langu ni Mani Mohammed. Tafadhali sana tufuatilie kwenye Insta, Twitter na TikTok, na usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza like kama utakuwa umekipenda kipindi hichi. Tukianza na Ballon d'Or, Amaury Group pamoja na UEFA imetangaza majina ya wachezaji 30. Real Madrid imetoa wachezaji 6 katika orodha hiyo. Wachezaji hao ni Dani Carvajal, Federico Valverde, Toni Kroos, Vini Jr na Antonio Rudiger. Tulisema sita au watano. Wa sita ni Kylian Mbappe. Amechaguliwa kutokana na performance zake akiwa PSG na si Real Madrid, lakini sasa hivi ni mchezaji wa Real Madrid. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wa sita wa Real Madrid walioingizwa katika kugombania tuzo hizo. Kwa upande mwingine, Arsenal na Manchester City ni klabu mbili ambazo zimefungana kwa idadi ya wachezaji walioteuliwa kuingizwa kwenye orodha hiyo. Kwa upande wa Arsenal ameingia Declan Rice, Bukayo Saka na nahodha Martin Odegaard pamoja na mlinzi William Saliba. Nayo Manchester City ameingia aliyeshinda tuzo ya mchezaji bora wa Premier League Phil Foden, lakini Ruben Dias vile vile, Rodri na Erling Haaland ambaye ndio mfungaji bora wa Premier League. Hao ndio wachezaji wanne wa Manchester City. Kwa hiyo hizo ndio nafasi timu mbili zilizofungana kwenye nafasi ya pili. Hiyo ndio hali. Na kwa upande wa mataifa yaliyotoa wachezaji wengi ni mataifa yaliyokutana kwenye fainali ya Euro 2024, nayo ni England na Spain. Wachezaji sita walitoka Spain, nao ni Rodri wa Manchester City, Nico Williams wa Athletic Bilbao, Dani Olmo ambaye anachezea Barcelona pamoja na Lamine Yamal wa Barcelona, Alejandro Grimaldo anayechezea Bayer Leverkusen na Dani Carvajal wa Real Madrid. Hao ndio wachezaji sita wa timu ya taifa ya Uhispania. Kwa upande wa timu ya taifa ya Uingereza, wachezaji sita walioteuliwa ni Jude Bellingham ambaye ni mchezaji bora wa La Liga na Real Madrid, Harry Kane ambaye ni mfungaji bora wa ligi ya Ujerumani Bundesliga, Phil Foden, Cole Palmer ambaye ni mchezaji bora kijana katika ligi kuu ya England, Declan Rice wa Arsenal pamoja na Bukayo Saka. Hao ndio Waingereza sita walioingizwa kwenye orodha hii. Weke kwenye comment unadhani ni mchezaji gani ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda mashindano haya. Lakini kabla hatujajadili hilo, tuwataje waliosalia ambao hawamo kwenye wale waliobaki. Jumla yao ni 30 kama nilivyosema, tuliowataja na 21, 9 waliobaki ni Martinez, Emiliano Martinez, goalkeeper wa Aston Villa na Argentina, Granit Xhaka mchezaji wa zamani wa Arsenal sasa hivi anachezea Bayer Leverkusen, Invincible Bayer Leverkusen, pamoja na Switzerland timu ya taifa, Artem Dovbyk ambaye anachezea Ukraine na Roma, Florian Wirtz wa Bayer Leverkusen na Ujerumani, Mats Hummels ambaye sasa hivi hana klabu pamoja na timu ya taifa ya Ujerumani, Vitinha ambaye ni Mportugizi, huyu anacheza PSG, Hakan Calhanoglu wa Uturuki na Inter Milan, Lautaro Martinez pamoja na Mwafrika pekee katika orodha hii naye ni Ademola Lookman ambaye alifunga hat-trick katika mechi ya fainali ya Europa League baina ya klabu yake yani Atalanta na Bayer Leverkusen, na hivyo klabu yake ikatoa ubingwa wa mashindano hayo yenye hadhi ya pili kwenye bara la Ulaya baada ya Champions League, yani ligi ya mabingwa. Wachezaji ambao tunadhani wana nafasi nzuri ya kushinda tuzo hii, wa kwanza ni Rodri, kwa vile Rodri ametoa ubingwa wa ligi ya Uingereza na klabu yake Manchester City, lakini vile vile ametoa ubingwa wa ligi Ubingwa wa Euro 2024, hali ya kuwa katika maeneo yote mawili haya. Wako waliotoa ubingwa namna hiyo, lakini Rodri alikuwa anang'ara kwenye Premier League, pia aling'ara kwenye mashindano yale. Nadhani kama sikumbuki sawa sawa, lakini nadhani alikuwa ndio mchezaji bora wa Euro 2024. Vile vile mwingine mwenye nafasi nzuri ni Jude Bellingham. Jude Bellingham, England ilifika fainali ya Euro 2024, lakini yeye binafsi alitwaa ubingwa wa Champions League, vile vile ubingwa wa ligi ya Uhispania, yani La Liga. Kwa hiyo ametoa makombe mawili na klabu na vile vile ameingia fainali na timu ya taifa. Lakini si hivyo tu, Jude Bellingham tukumbuke kwamba ndio mchezaji bora katika La Liga msimu uliomalizika. Mchezaji mwingine ambaye ana nafasi nzuri lakini timu ya taifa imemwangusha ni Vini Junior, ambaye naye kama Jude Bellingham ameng'ara kwenye La Liga, ametoa ubingwa wa Champions League pamoja na La Liga, lakini Brazil haikufika mbali kwenye mashindano ya Copa America. Kwa hiyo hilo kidogo linamshusha mchezaji huyo. Mchezaji mwingine ambaye ana nafasi nzuri ni Lautaro Martinez ambaye anachezea klabu ya Inter Milan iliyotoa ubingwa wa ligi kuu ya Italy Serie A, lakini pia Lautaro Martinez ndiyo mchezaji mfungaji bora kwenye Serie A. Kadhalika akiwa na timu ya taifa ya Argentina ametoa ubingwa wa Amerika ya Kusini, yani Copa America, na timu yake ya taifa. Kwa hiyo naye ana nafasi nzuri. Kwa hiyo tuangalie hili litakwenda vipi na litaishia wapi. Lakini hayo ndiyo tuliweza kukuleteeni kuhusiana na swala zima la Ballon d'Or. Again, tafadhali sana weka comment unadhani nani anastahiki kushinda Ballon d'Or msimu huu. Wachezaji wawili ambao kila mwaka mmoja au wote wawili wamekuwemo katika Ballon d'Or kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka jana, wote kwa mara ya kwanza wamekosa kwenye mashindano hayo. Nao ni CR7 Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Ni mara ya kwanza tangu 2003 wachezaji hawa wote kwa pamoja wamekosa kuwemo kwenye orodha ya watu 30 walioshiriki katika kuigombania tuzo hiyo. Hii ina maana kwamba sasa ni rasmi kabisa kile kipindi kilichotawaliwa na Messi pamoja na Ronaldo kimefikia ukingoni, japokuwa hivi karibuni Ronaldo alitunukiwa na UEFA zawadi ya kuwa mfungaji bora wa nyakati zote katika mashindano ya Champions League. Rudi kwenye Premier League ambapo Premier League imetangaza majina ya wachezaji watakaogombania zawadi mbalimbali katika ligi hiyo, ikiwemo mchezaji bora wa mwezi wa 8 ambapo kuna wachezaji 6. Wa kwanza ni Erling Haaland, kama tunavyojua amepiga hat-trick 2 katika mechi 3 na kufunga goli 1, kwa hiyo ana magoli 7, hakuwa na assist. Mwingine ni Bryan Mbeumo wa Brentford ambaye amefunga magoli 3 pia hana assist katika mechi 3. Amadou Onana wa Aston Villa amefunga mabao 2 akiwa ni defensive midfielder, it's very impressive, kwa hiyo ameingia kwenye orodha hiyo. Cole Palmer wa Chelsea amepiga assist 3 na bao 1 katika michezo aliyoshiriki. Amecheza mechi 2 tu, hakucheza mechi zote 3. Goalkeeper David Raya ambaye amefanya save jumla 9 katika mechi 3 alizochezea klabu yake ya Arsenal ameingia katika orodha ya kugombania zawadi hii. Bukayo Ayoyinka Saka, winga wa Arsenal, ana assist 3 na goli 1 sawa na Cole Palmer, naye yumo kwenye orodha hii. Pia winga matata wa timu ya Liverpool Mohamed Salah naye yumo katika orodha hii akiwa na magoli 2 na assist 1. Mchezaji wa 8 na wa mwisho katika orodha hii ni Danny Welbeck ambaye amefunga magoli 2 na ana assist 1 kama Mo Salah. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wa 8 watakaoshiriki katika kugombania tuzo hii. Weka kwenye comment unadhani nani anastahiki kushinda katika wachezaji wa 8 hao. Nadhani hili liko wazi zaidi, Haaland na goli 7, lakini hatujui itakuwaje kwa sababu David Raya ana save 9 kama goalkeeper. Lakini tusubiri tuone nani atateuliwa. Kwa upande wa meneja bora wa mwezi wa 8 kuna majina manne: Mikel Arteta, Pep Guardiola, Fabian Hurzeler pamoja na Arne Slot. Fabian Hurzeler na Mikel Arteta wamepata ushindi kwenye mechi 2. Arteta wa Arsenal, Hurzeler wa Brighton. Wamecheza mechi 3, wameshinda 2, wametoka draw baina ya wao. Kwa hiyo wameingia hapo, na waliobaki yani Arne Slot pamoja na Pep Guardiola wameshinda mechi zao zote 3 za awali zilizochezwa katika mwezi huo wa 8. Kwa hiyo hao ndio wanaogombania tuzo ya Mameneja bora. Weka kwenye comment unadhani nani anastahiki kupata tuzo hiyo. Sasa hivi tunaangalia tuzo ya save bora zilizofanyika, ambapo kuna maingizo sita, sio watu sita, sio magolikipa sita, maingizo sita. Maingizo mawili ni goalkeeper David Raya na manne ni magolikipa wengine. David Raya katika mechi ya Wolverhampton Wanderers amefanya save moja ya maana sana. Vile vile Mark Flekken katika mechi ya Brentford na Crystal Palace amefanya save nyingi tu, na Muric wa Ipswich katika mechi dhidi ya Manchester City ameiokoa timu yake isipate fedheha kwa sababu wamepigwa bao 4-1, lakini ameokoa nyingi sana. David Raya katika mechi ya Aston Villa amefanya save mbili kubwa sana. Kwa hiyo Alfonso Areola naye katika mechi ya West Ham dhidi ya Manchester City na Ederson wa Manchester City katika mechi baina ya West Ham na Man City. Kwa hiyo hao ndio magolikipa bora. Na mwisho kabisa goli bora la mwezi kuna Mateo Kovacic, Yves Bissouma, Jarrod Bowen. Kovacic wa Man City, bado kidogo niseme wa Chelsea, wa Man City, Yves Bissouma wa Spurs, alafu Jarrod Bowen West Ham, Cole Palmer Chelsea katika ushindi dhidi ya Wolverhampton Wanderers 6-2, Luis Diaz katika mechi baina ya Liverpool na Brentford, wa Liverpool huyu, na Bellegarde katika mechi baina ya Nottingham Forest na Wolverhampton Wanderers, Liam Delap Ipswich na Fulham, na Sugawara katika mechi baina wa Southampton katika mechi baina ya Southampton na Brentford. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wanane, hayo ndio magoli manane yaliyoingizwa katika orodha ya magoli bora. Mmoja wapo litachaguliwa na mchezaji atakaye aliyefunga hilo atapata zawadi. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tafadhali sana subscribe, gonga like kama umeipenda video hii, share ili wenzako waweze kuiona vile vile. Tukutane tena siku nyingine. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutuangalia.